Tunasema ni asanti hata kwa kibali ya kutupa uhai, Jehovah King of Glory. Ninasema ni asante maana Mungu mwaminifu umetuita na sauti yako tukaisikia, oh God. Mungu wa majeshi, nimekuja mbele zako adhuhuri ya leo Bwana majeshi, nikisema ni wewe peke yako unastahili. Bwana, tumekuja mahali hapa tukisema ni asante. Tazama Mungu wetu, kuna wale wamekuja ni wagonjwa, oh God. Ninaomba Mungu wa majeshi ukaweze kuwaponya Mungu wetu. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu, nasema tukikuita utaitika. Ndiposa asubuhi ya leo Bwana majeshi, unasema Mungu wa majeshi katika Mathayo 11:28, oh God, ya kwamba tulete mizigo yote kwako, nawe Bwana utatupumzisha. Ndipo nyumba yako Bwana asubuhi ya leo Bwana tumekuja tukileta mizigo yetu kwako, oh God. Tazama ni wiki mzima Bwana, tumetembea Bwana, tumeenda Bwana na kurudi, oh God. Mungu tumekutana na mapito, oh God. Ndiposa tumekuja tukisema Bwana majeshi, yale yote tumetenda kinyume na mapenzi yako Bwana ukaweza kutusamehe, maana wewe ni Mungu mwenye rehema, wewe ni Mungu uliye mwaminifu. Thank you, mighty King of Glory. Asubuhi ya leo, oh God, tumekuja ni kwa ibada hii Mungu. Tazama Mungu wa majeshi, tumekuja kama kanisa, oh God. Tumekuja Mungu wa majeshi tukilitia jina lako, maana ni wewe mwenye uliyetuanzishia Bwana. Wewe ndiye mwenye kanisa, oh Jehovah King of Glory. Tumekuja Bwana ili tuweze kukuletea mahitaji yetu. Tumekuja ili tuweze kunena na wewe, oh Jehova. Tumekuja Mungu wa majeshi ili Bwana dua zetu zikubalike kwako. Mungu, lolote ambalo tutanena siku ya leo Mungu, ya kwamba ikakubalike ikakupendeze, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Tunakumbuka kanisa letu la PCEA, oh God. Mungu kuanzia yule ile ya juu, oh God, hata moderator wetu Bwana ukamkumbuke, hata reverend wote, oh Jehovah King of Glory, ukawakumbuke wanapojitolea na kufanya kazi yako, oh Jehova. Mungu, hata elders wetu, oh King of Glory, ukawakumbuke Bwana majeshi, maana wanafanya kulingana na mapenzi yako, nawe Bwana ni malipo ni kwako, oh Jehovah King of Glory. Ni asante Mungu wetu, maana umetuita kwa kusudi lako Bwana. Tunaomba Mungu wa majeshi ukatusamehe makosa yote ambayo tunaweza kuwa tumetenda kinyume na mapenzi yako Bwana. Tumenena yasiyokupendeza, tumeenda na miguu yetu mahali tusipokubaliwa kwenda na wewe Bwana, tumeongea yaliyo mabaya, Jehova King of Glory. Ndiposa ninaomba adhuhuri ya leo, oh God, ya kwamba kama kanisa utatusamehe, oh Jehova King of Glory, hata tukikumbuka katika hii parish yetu, Jehova King of Glory, ya Karioma Kingdom, oh King of Glory, ukatukumbuke Bwana, ukatutakase Mungu wa majeshi, ukatupe neema yako, oh Jehova King of Glory, hata ukamkumbuke mchungaji wetu Jehova Reverend Jason, oh Mungu mbariki pamoja na familia yake katika jina la Yesu Kristo. My God and my Father, ninawakilisha taifa mikononi mwako Jehova Mungu wetu, taifa ni lako Jehova King of Glory. Umetuita Mungu kama taifa Bwana, tukakutii tukakutumikia Jehova, tukatende na kunena yaliyo mema katika taifa hili Jehova Mungu wetu, ninasema ni asante, maana taifa la Kenya Bwana liko na amani Mungu wetu. Duniani Bwana tumeona mataifa mengi yakitingizwa na ghasia, o Jehova Mungu wetu, nasema ni asante, maana taifa la Kenya liko na amani. Mungu umetupa nafasi ya kuabudu tukiwa kwenye taifa hili Mungu, nasema ni asante Mungu wetu, hata ni kwa ajili ya viongozi Jehova King of Glory, ninaomba ukawanemishie Bwana, umewapa jukumu la kuongoza Jehova King of Glory, ninaomba ukawape mwongozo ulio mwema kuanzia aliye juu kwa president Jehova King of Glory mpaka walio chini, Mungu wa majeshi, ukawamilikie Bwana, wanapoongoza waongoze kwa mwenendo wako, naye Mungu malipo ni kwako, utakuja kuwalipa kulingana na mapenzi yako Bwana. Ninakumbuka wengi waliolazwa mahospitalini. Jehova Mungu wetu, wewe ni mwenye huruma, na kwa mapigo ya Yesu msalabani tulipokea uponyaji. Ndiposa asubuhi ya leo nimesimama mahali hapa Bwana, nikiclaim damu ya Yesu ambayo imenena uponyaji katika msalaba. Mungu wetu ukaweza kuponya wote waliolazwa mahospitalini, hata walio hapa Bwana wanaugua Jehova, ninaomba nguvu zako Bwana zikawaponye, maana mkono wako ni mwenye nguvu, maana mkono wako ni mwenye rehema.
Jehova, tenda kulingana na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Ponya watu wako Bwana, ukatende kulingana na mapenzi yako Baba. Ninaomba kwa ajili ya watu wako Bwana, hata wanayuthi wetu Bwana, ninawakabidhi mikononi mwako, maana wewe ni suluhisho katika taifa hili Bwana, wewe ni suluhisho katika kila Bwana majeshi, mwana yuthi yeyote Bwana, ninawakabidhi mikononi mwako ya kwamba hawa watapotea hata kwenye hii parish yetu Bwana, hata kwenye kanisa letu la KCC, oh God, hawa Bwana utaenda kuwahifadhi na kuwalinda. Wengi Bwana wako kanisani, Mungu, ninaomba wakanenewe na Roho wako Mtakatifu. Kuna wengi Bwana wako na mahitaji, hata mahitaji ya kazi, Jehova King of Glory, ninayakabidhi mikononi mwako, maana mikononi mwako kunayo uweza na nguvu. Ninaomba milango ya kazi ikafunguke Bwana, ukawaonekanie hawa wameitanishwa na jina lako, au siku ya leo wameamua kufika kwenye nyumba yako ili wakakusikize ukinena. Jehova, ninaomba Bwana majeshi, yeyote aliye mahali hapa Bwana ambaye anatafuta kazi na ni Bwana yule, oh Jehova Mungu wa majeshi, wiki hii Bwana tunaenda kwamba milango itawafungukia, Jehova King of Glory, kwamba watapata kibali machoni pako katika jina la Yesu Kristo. Hata na watoto wetu Bwana, nasema ni asante, maana umetupea baraka. Mungu wa majeshi uliye juu mbinguni, ninakutukuza kwa vipawa ambavyo umetupa Bwana. Kama wazazi tumekuona ukiwa mwaminifu, umebarikia wazazi Bwana na vipawa za watoto. Mungu, ninawakabidhi mikononi mwako, hasa wenye hii tuko na long holiday, Jehova King of Glory, ukawahifadhi ukawalinda Bwana, kwamba hakutakuwa na mtoto yeyote atapotea, kwamba hakutakuwa na yeyote Bwana ataumia, lakini hawa watalindwa kwa jina lako, watalindwa Bwana, utawawekea ukuta wa moto, maana wewe ni Mungu mwaminifu Bwana, Mungu wa majeshi. Hata wazazi wamekubali kuwaleta kwenye nyumba yako Jehova Mungu, ukawabarikia wazazi wanapotoka wakienda kutafuta Bwana, ili watoto hawa wasikose Jehova chakula, wasikose lolote Jehova King of Glory. Ninaomba baraka na kunena baraka juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Ibada ya leo naikabidhi mikononi mwako, maana wewe ni mwongozo wako tunaofuata Jehova King of Glory, ya kwamba lolote litaenenwa mahali hapa, nyimbo ambazo zitaimbwa mahali hapa Mungu, hata mahubiri ambayo tutasikia Bwana majeshi, Bwana yote yakakutukuze, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Ninakutukuza maana wewe ni Jehova, hakuna aliye kama wewe Bwana. Pokea sifa zetu na shukurani zetu, maana wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Na ni katika jina la Yesu naomba nikiamini. Our Father which art in heaven, thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen.
Wakati mwingine mzuri wa kumtukuza Mungu na nyimbo, tukianziwa na wanarika. Karibuni.
Kabisa kukutumikia. Nitaweza, naweza Bwana ukinisaidia. Bwana naweza, kwa damu yako Bwana naweza kukutumikia. Nitaweza,
Makofi.
Somo la kwanza litatoka kwenye kitabu cha Second Mambo ya Nyakati wa Pili 33 kutoka 10 hadi 17. Mambo ya Nyakati wa Pili kutoka Mambo ya Nyakati wa Pili 33 kutoka kuanza 10 mpaka 17. Na nitaanza. Naye Bwana akasema na Manase na watu wake, wala wasiangalie. Kwa hiyo Bwana akaleta juu yao makida wa jeshi la mfalme wa Ashuru, waliomkamata Manase kwa minyororo, wakamfunga kwa pingu, wakamchukua mpaka Babeli. Hata alipokuwa katika taabu, akamsihi Bwana Mungu wake, akajinyenyekeza sana mbele za Mungu wa baba zake, akamwomba, naye akamtakabali, akayasikia maombi yake, akamrudisha tena Yerusalemu katika ufalme wake. Ndipo Manase akajua ya kwamba Bwana ndiye Mungu. Hata baada ya hayo akaujengea mji wa Daudi ukuta wa nje upande wa magharibi wa Gihoni bondeni, hata kufika maingilio ya lango la samaki. Akauzungusha Ofeli, akauinua juu sana, akaweka maakida mashujaa katika miji yote ya Yuda yenye maboma. Akaiondoa miungu migeni na hiyo sanamu nyumbani mwa Bwana, na madhabahu zote alizozijenga katika mlima wa nyumba ya Bwana na Yerusalemu akazitupa nje ya mji. Akaijenga madhabahu ya Bwana, akatoa juu yake dhabihu za sadaka za amani na za shukurani. Akawaamuru Yuda wamtumikie Bwana Mungu wa Israeli. Lakini watu wakaendelea kutoa dhabihu katika mahali pa juu, ila wakamtolea Bwana Mungu wao tu. Aliyewasomea ni Jacqueline, nimeokoka.
Somo letu la pili linatoka kwenye kitabu cha Ephesians 4:14. Watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa Kristo. Katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikanishwa kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, kuukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo. Basi nasema neno hili tena, nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende katika mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, ambao wakiisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani. 20. Bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo, ikiwa mlimsikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu, Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya. 23. Na mfanywe wapya katika roho na nia zenu, mvae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Bwana abariki maneno yake. Amen.
Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ambayo umetupea ili tukaweze kusikia mawazo na kutoka kwako. Tunaomba Baba ukanene na roho zetu, na ni katika jina lake Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Praise God. Bwana asifiwe. Kwa nyuma mko poa? Amen. Nashukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ya kuja. Amen. Kwa majina ni Gladys Ng'ang'a, na zaidi ya yote nimeokoka, nampenda Yesu. Natumikia Mungu huko Kenyatta University Referral Hospital kama chaplain, kazi ambayo Mungu amenipea na ambayo inanipa nguvu kila siku ya kumwishia. Amen. Nairobi, KU, Kenyatta University na KU Referral ziko karibu karibu, pengine umetembea hapo. Hospitali iko nyuma ya university na ziko katika Nairobi North Presbytery. Amen. Hivyo natoa shukrani zangu kwa mchungaji, natoa shukrani kwa elders session kwa kunipea nafasi ya kuwa nanyi leo. Ningependa tufikirie neno ambalo tumesomewa kuhusu huyu mfalme mmoja alikuwa anaitwa Manase. Na topic yetu tutaita Believers Life in Christ. Yes, maisha ya Wakristo ndani ya Kristo. Yeah, that is a good interpretation. Thank you. Neno la mwongozo tulitoa katika Ephesians, Waefeso 4:17 hadi 18. Ambalo linatuhimiza tukae katika neno la Mungu. Amen. Basi nasema neno hili tena, nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msiende kwa kama mataifa waendavyo katika ubatili wa nia zao, in the vanity of their mind. Na kwa nini mataifa wanaenda katika ubatili wa nia? Verse 18 inatuambia ambao akili zao zimetiwa giza. Yes, wanatembea katika the vanity of mind kwa sababu akili zao zimetiwa nini? Giza. Kwa nini? Nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao. Yes, sio kuwa hawajui Mungu, lakini wanamjua, lakini wamechagua kuishi kwa kutomjua kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Amen. Wamekataa kulijua na kulitii neno lake hata kama wanamjua Mungu. Wakachagua kuishi katika giza ya ufahamu wao na katika giza, basi wakatia giza katika mioyo yao. Kwa hivyo matendo yao, matendo is the actions, inatokana na jinsi vile tunafikiria, si ndio? Matendo yao Yanakuwa ni kama haina mwelekeo. Amen. Utapata mtu ambaye asubuhi yake anaanza siku anafungua lock. Amen. Siku hiyo yote ataweza kufanya kazi kweli? Atakuwa very weak, si ndio? Katika kufanya kazi, kwa sababu alianza vibaya. Lakini kama angekunywa kikombe ya chai, maybe akamate mkate ama mayai hivi akule, angepata nguvu ya kufanya kazi ambayo iko mbele yake, hata kuifikiria hiyo kazi na kuifanya. Lakini wakati unaanza njia hii ingine, ukijiambia hiyo njia ndio mzuri, unakuja unapata umepotea, si kweli? Na ndio hivyo ndivyo huyu mwana mfalme anaitwa Manase aliishi. Manase alikuwa kijana ama mtoto wa mfalme Hezekiah. Hezekiah tunamjua kwa ajili alikuwa mfalme ambaye alimpenda na kumcha Mungu. Kazi ya mfalme Hezekiah hata Mungu mwenyewe aliibariki. Na wakati mmoja, wakati Hezekiah alipata kuwa mgonjwa, akaenda mbele za Mungu akamwambia, akamuomba kulingana na imani yake na kazi zake na jinsi vile ameishi. Yani, he petitioned God according to his righteous ways, according to how he has lived his life. Akamuuliza Mungu, nimekuwa nikikutazamia, nimekuwa nikikutumikia, na sasa mimi ni mgonjwa, unaweza ni kumbuka uniponye? Na yeye Mungu akamwambia ni sawa na kukumbuka, na akapata nini? Kumponya, na akamuongeza miaka 15. Na wakati alipumzika, kijana wake Manase ndiye alichukua ushukani akawa mfalme wa nchi ya Juda. Na Manase aliingia katika uongozi akiwa na miaka 12. So he was still very young and very impressionable. Kuna uwezo kuwa Manase hakupata nafasi ya kufundishwa vizuri kwa ajili ni kama kuwa alizaliwa miaka ya mwisho mwisho ya babake, hakupata nafasi vizuri ya kufundishwa na kusimama vizuri katika neno la Mungu, ama alifundishwa akaamua yeye mwenyewe kwenda kivyake. Amen. Kwa sababu katika uongozi wake, na ujue kuwa Manase aliongoza nchi ya Israeli hii ya Juda, aliongoza for 55 years. Actually yeye ndiye ameongoza Israeli for the most years. Alifanya mambo ambayo hayakumpendeza Mungu. Neno la Mungu linatuambia alijenga madhabahu, yes? Alijenga altars. Altar na Kiswahili zinaitwa nini? Madhabahu kwa miungu ambayo ni ya miundo. Yeah. Alijengea Baalim na Ashtaroth. Amen. Na akajenga hayo madhabahu ndani ya hekalu yake Mungu. Hekalu ambayo ilikuwa inajengwa na nani? King Solomon. Na alijenga aka make sure dhabahu moja liko pahali watu wakija kuleta dhabihu katika nyumba za Mungu ya Mungu, mahali wanakusanyika. Ni kama sasa hapa. Akakuja akaweka hizo mifano ya miungu hapa. Alafu hekalu tulikuwa tunajua ilikuwa na Holy of Holies. Si kuna mahali wale kuhani walikuwa wanaingia wanaomba Mungu pale ndani. Tena huko ndani akaweka nini? Zile miungu. Sasa niwaulize, kwa sababu neno la Mungu linatuambia kuwa pale ndani kulikuwa na ile covenant box. Nakumbuka kulikuwa na covenant box which was a mercy seat, kwa sababu ilikuwa imebeba nini ndani? The Ten Commandments, si ndio? Yes. So that was the mercy seat ya Mungu.
Hapo ndio Mungu alikuwa anakaa anakutana na watu. Wakati ile miungu ilipelekwa pale, hiyo covenant box ilikuwa huko, eh? Si lazima ilitolewa? Yes. Amen. Tunamuondoa Mungu, tunaweka yule tunataka. Even us today. Na ni kweli kwa sababu Manase anajulikana kuwa alifanya kile kitendo, alitoa lile sanduku la Mungu akaweka hizi miungu mbili, hizo ni Balaam na Ashtaroth. Balaam alikuwa mungu wa kuomba utajiri, si tunajua hayo? Yes. Na tunaweza kujiuliza kwa nini mfalme anatafuta utajiri? Si ni tajiri tayari? What else did he want? Amen. Kupotea njia, kupotea kwa kweli, si ndio? Yes. Kwanza Mungu amekuwa mwema kwake, amemfanya mfalme katika nchi yake, nchi ambayo ilianzishwa na Mungu mwenyewe, Israeli. Amempea uongozi huko, lakini haoni. Anaona ukuu wake, anaona mapenzi kazi yake. Anatoa lile sanduku la maombi, anaweka Ashtaroth, huyu mungu wa fertility, the goddess of fertility. Wakati Mungu alianzisha nyumba ya Israeli kupitia Ibrahimu, alimwelezea nini? Nitawabariki na mtakuwa wengi kama nini? Nyota huko mbinguni. Kwa nini basi alikuwa anatafuta fertility? What was he really looking for? Amen. Na ujue haya yote anafanya katika hekalu ya Mungu. Kwa hivyo alijua hiyo huko ni wapi na alimjua nini Mungu, lakini alichagua kufanya haya yote bila kujali. Na ndio maana Paulo anatuambia tuchunge sana, tusiongozwe na ugumu wa mioyo yetu. Must have hardened his heart for him to do that, isn't it? Yes. Na kwa hivyo wakati alifanya yale na akafanya mengine mengi, hata akafanya Wanaisraeli waombe wanaomba hizi stars zinaitwaje? Nyota na mwezi. Amen. Hizi neno zinapotea. Naomba nyota na miezi na mwezi. Kuna mahali Mungu alifika akasema enough is enough. Na hapo ndio tumesomewa, tukaambiwa kuwa Mungu aliachilia adui zake wakaja wakamchukua adui wa Asiria. Mfalme wa Asiria akakuja akamchukua akampeleka kwake. Wakati alikuwa pale katika kifungo, akaomba Mungu na Mungu akasikia, akamsamehe na akamrejesha katika nyumba ya Yerusalemu na akaendelea kuwa mfalme. Na wakati alirejeshwa, Manase, neno linatuambia aliweza kuondoa zile miungu zote na kurudisha sanduku la maombi, the covenant box, na akaamrisha nchi ya Juda iombe Mungu, Mwenyezi Mungu, Mungu Baba wetu. Amen. Kuna kitu moja nataka tu to note hapa, the grace of God. Haya yote yakitendeka, I don't know for how many years, kwa sababu Biblia inatuambia huyu Manase aliongoza nchi ya Juda for 55 years. Hakuna mahali Biblia imenakili kuwa alipata vita na adui zake, na anafanya mambo kadri na upendo wa Mungu. He's doing all these things Lakini Mungu anazuia adui zake kumpata. Amen. He had no attacks from his enemies. Mnaona upendo mkuu wa Mungu kwa wenye dhambi. John 3:16, kwa jinsi vile Mungu akapenda ulimwengu. There was no war. Ungefikiria Manase atakuwa akifanya hayo na Mungu anaachilia adui amfanye vile anataka. But actually God alisimamisha adui zake for 55 good years. Ni wakati mmoja tu alileta ule adui wa Assyria ili apate kiboko, apate kukumbuka Mungu ni nani. Na wakati alililia Mungu, Mungu akamrejesha katika hata uongozi wake. Basi tunahimizwa na Paulo kupitia neno la Mungu katika kitabu cha Waefeso, tuwe watu wa kutafuta neno la Mungu. Amen. Tunaambiwa katika Ephesians 4, hapo tumesomewa from 14, kuwa tuwe tusijisahau sisi ni nani na tuwe wa kutafuta the true doctrine. Amen. Neno halisi la Mungu. Tusije tukapotozwa. Sijui ni nani alipoteza huyu mfalme Manase, kwa sababu lazima ingekuwa ni mambo tu yale yanamzingira. Amen. Ni mambo tu ya mafikirio zake. Na ndio nilikuwa nauliza, huyu ni mfalme anatafuta utajiri ya nini? Si ni yale mambo alikuwa anaona kule, si ndio? Lakini kulikuwa na tajiri wengine huko hatujui, na anaona hata mimi nitajirike kama nini, kama wao. Tutafute neno la Mungu ili litufundishe kukumbuka Mungu wakati wote na kutenda kulingana na mapenzi yake. Na ndio kwa sababu wakati Manase alimrejelea Mungu na kutafuta neno lake la ukweli, kitu ya kwanza alifanya, alijenga ukuta wa mji wa Daudi. Amen. Aliona ni vyema ajizingire ili atoe yale ambayo yalikuwa yanaingia yanafanya kumpotoza, si ndio? Yes. Aondoe adui wake wale walikuwa wanashindana na neno la Mungu ndani yake. Na ndio tunahimizwa leo pia sisi. Mungu ametuita in different areas of our lives. Kila mmoja wetu tuko na mahali Mungu ametuweka ama anatarajia kutuweka. Ni vizuri tujizingire na neno la Mungu. Tujenge ule ukuta ili yale mambo ambayo yanaweza kutupotoza yasije yakafanya tutoke katika uwepo wa Mungu, ama tufanye mambo ambayo yatafanya Mungu hata yeye achukue kiboko juu yetu. Na ninakwambia kiboko ya Mungu si mchezo. Amen. Naweza gongwa kiboko mpaka wewe ushangae. Si ni kweli? Yes. But all katika kukurudisha katika uwepo wake. Mambo ni mengi yanatuita siku ya leo. Tunaenda kazini, tunaona ni kama kuwa kazi zetu hazitoshi. Tunataka tu mahali tutaongeza shilingi. Na sasa hata jinsi vile tunaongeza ile shilingi, tunafanya hata makosa. Tunakosea hata wale tunauzia zile vitu tunauza. Si ni kweli? Nilikuwa naambia watu wa morning service, wengi wetu tumeoda sokoni, na poleni kwa wale wako sokoni. Unaenda kununua hata kama tuseme viazi, unaambia huyo mtu niondolee hizi baya, hizi si unaweza uza kama nini? Kama mbegu, iende ikapandwe, si ndio? Lakini yeye hataki hiyo.
Anakuelezea mimi, hata mimi niliuzi, kwa hivyo pia mimi nauza, kwa hivyo nazichanganya, si ndio? Yes. Hii ni tamaa tu, tamaa mpaka inafanya tuharibu mahali Mungu ametupea. Ni watu wangapi wamefutwa kazi kwa ajili ya tamaa? Corruption tunawaona siku hizi, wana make headlines, si ndio? Yes. Juzi nilikuwa naona huko kwetu, ukipewa hata petty cash ya 15,000 inaweza kukufuta kazi siku hizi kwa serikali. Kama hautapeleka receipt, na not just any receipt, ETR, utasukumwa uone. Amen. Kwa sababu hata yule mtu ako pale anataka kufanya hesabu zake jinsi ameagizwa. Sasa ukichukua hata hiyo petty cash, be careful, mahali utaenda kununua upate hata nini? ETR. Kwa sababu serikali inajaribu kumaliza corruption na kufanya hesabu zake vizuri. Kwa hivyo hata sisi wafanyikazi pale tunasukumwa. Kwa hivyo hata tukisukumwa huko private, huko mabiashara zetu, hata serikali kwanza imeanza nini? Kujisukuma yeye mwenyewe. Amen. It's already practicing good accountability ya pesa zake. So tusiwe tunapotozwa na yale mambo tunataka yawe our desires. Wacha kwanza tuongozwe na neno la Mungu na haya mengine yafuate. Number 2, wakati Manase alimrejelea Mungu, alihakikisha kuwa ameondoa yale madhabahu na kurejesha kuomba Mungu, Mwenyezi Mungu. Amen. Kuomba vizuri jinsi ambavyo inatakikana. Kama hata akaongoza na kutoa dhabihu ya nini? Ya amani na ya nini? Na ya shukrani. Hata sisi lazima we rebuild our life. We rebuild our life on altar of the Lord. We build an altar life. Tukijenga kuta, kutoka hapo tuishi maisha ambayo yanamtukuza Mungu. Si vyema tuwe tunamulikwa saa zote kwa ajili ya mambo yale yanafanyika. Kuna msichana mmoja sijui anaitwa ni Shiro wa Oakland. Kuna watu mmesikia hizo video zake? Amen. Anatoanisha watu kutoa, na hao ni watu wa nyumba ya Mungu. It means kuna mahali tunafanya makosa, si kweli? Na ni vizuri turekebishe. Kwa hivyo tujaribu kama huyu mfalme Manase kumrejelea Mungu na kuenenda na njia za Mungu. Na Paulo anatuelekeza mambo kadhaa ambayo nitawaelezea, ambayo tunaweza fanya katika mioyo yetu ili yatuweke katika njia nzuri za Mungu. Number 1, anasema tuache mambo za kuongea uongo, iwe tunaongea ukweli wakati wote. Amen. Ukifikiria mambo ya kuongea uongo, sio mambo yako mbali na sisi. Sio hata mambo unaenda mahali kuchukua. Ni mambo yako wapi? Ndani yetu, iko tu hapa na sisi. Anatuhimiza tujaribu sana kama wana ambao wana imani, wale wana wa Mungu, tuwe tunaongea ukweli, kwa sababu Mungu wetu ni wa ukweli. Amen. Kuna kijana mmoja nilimjua nikiwa mdogo, Na wakati nilimjua ni wakati nilikuwa nimeokoka na sikuwa najua vizuri sana Yesu ni nani. So tulikuwa primary school na tunaonyeshwa sinema ile ya Jesus of Nazareth, si tunaijua? Na ile swali ilikuwa ndani yangu ni kwa nini wanaua huyu Yesu na yale mema anafanyia watu. Sikuwa naelewa. I wasn't understanding, I was still very young. Na yeye huyu kijana anakuja kwetu na mama yake, wanaketi wanaongea tu juu ya Yesu, juu ya Yesu, juu ya Yesu. So as we grew, huyu kijana alikuwa kadogo. As we grew, tukaendelea kujuana, kuongea, hata ile unajua young people how they make fun, si ndio? Wakati mmoja, kwa sababu wao walikuwa Wakorino, nikamuuliza, na wewe kwa nini nyinyi mnavaaga kilemba? Amen. I just wanted to kuelewa what is going on. Akaniambia, nani? Mimi hii ni ya kuongeza Wakorino. Amen. Hii haina. The first time nilifikiria ni mchezo. Tukacheka tukaenda. Tukaendelea kukua. Tulikaa naye for a long time. He was my neighbor somewhere. One day as we were grown up, nikamuuliza tena, na hujawahi nielezea hii kilemba unavaa kwa nini? Now of course I knew. Lakini alikuwa nataka kujua kutoka kwake. Akaniambia, mimi hii ni ya kuongeza nani? Haina maana kwangu. Amen. Juzi nilipatana na mama yake. Sijamuona for a long time huyo jamaa, nafikiri mama yake aliniambia alihamia Nakuru jana. I mean, I was with the mother actually yesterday. Kamuuliza huyu jamaa alienda wapi? Akaniambia yako, lakini ako Nakuru. Lakini ako na he's very sick. Amen. Ni mgonjwa jinsi amesumbuka all his life. He has been struggling. Na saa hii ako very sick. Sisi ni kumwombea tu tunamwombea. Then nikakumbuka jinsi vile alikuwa anacheza na neno la nini? La Mungu. Akasema, oh my. Amen. Basi si ni afadhali angetoa kile kilemba, aache kunena maneno ya nini? Ya uongo. Kwa sababu alikuwa anatumia kile kilemba jinsi anataka, si ndio? Yes, he was lying. And today wenye tunasema amepata kiboko. Amen. Tuendelee kumuombea, Mungu ni mwema. So neno la Mungu linatuhimiza leo tuachane na uongo, tuongee nini? Kweli, kwa sababu Mungu wetu ni wa ukweli. Namba 2, tunaambiwa tusiwe watu wa kukasirika mpaka tunaachilia ile kukasirika inafanya tukosee njia, shetani nafasi. Na nilikuwa nashukuru Mungu kwa ajili Mungu anajua niko na uwezo wa kukasirika. Amen. Kuna jinsi naweza fanyiwa kitu na nikasirike. Lakini Mungu anatuelezea kuwa tusiache yale makasiriko yakae ndani yetu mpaka yatumiwe na nani? Na shetani. Amen. Tuwe watu wa kutafuta suluhisho. Resolve things early. Paulo anaendelea kutuhimiza jinsi vile tusiwe wa kuiba, theft to be replaced with honest work. Tuwe tunafanya kazi ambayo inaaminika. Amen. Wakati tuko saa hii, kazi ni ya kutafuta nini? Unga ya watoto, haijalishi ni gani. Amen. Tufanye kazi ambayo ni honest before the Lord, kwa sababu kufanya kazi ni Mungu amekupea, na ni vizuri tufanye kazi ambayo inampendeza. Paul anaendelea kutuhimiza katika lugha yetu iwe lugha ya kujenga wenzetu. Amen.
Nilikuwa nafikiria haya maneno, nasema ninaambiwa kila kitu ninaongea iwe ya kujenga mwenye anasikiza. Amen. Kwa hivyo before I talk lazima nifikirie vizuri ni nini nina, kwa sababu lazima ijenge mwenzangu na isikasirishe roho wa Mungu. Amen. Hiyo yote iko Ephesians 4. Na mwishowe tuwe watu wa kusameheana na watu wakarimu. Amen. Tusikae tuna vita saa yote na wenzetu, tukae tukipendana, tukae tukisameheana na tukifanya jinsi vile we will live an altered life, maisha ambayo yanampendeza Mungu. Ndio nilikuwa nawaambia yale mambo ambayo Paulo anatuhimiza sio mambo yako mbali na sisi, ni mambo yako ndani yetu. Tupindue, kama tulikuwa tunaifanya wrongly, sasa tuifanye vizuri. Na wakati Manase alipindua moyo wake, yale mambo alikuwa anafanya vibaya akafanya vyema, alifanya kadri na mapenzi ya Mungu, akarejesha vizuri kufanya maombi katika hekalu yake Mungu Baba. Na watu nchi yake wakashika yale na wakawa sasa wamepata mwelekeo mwema wa maisha. Ukimalizia hadithi ya huyu mfalme Manase, inatuelezea kuwa wakati alipumzika, kuna kijana wake alikuwa anaitwa Amon ambaye alichukua ushukani. Na wakati alichukua ushukani wa nchi ya Juda, alianza tena kufanya yale mambo ambayo baba yake alikuwa anafanya, yale ambayo tumesoma hapo mbeleni. Na jinsi vile alikuwa anaendelea kuforce watu wafanye mambo ambayo haimtukuzi Mungu, kumbe nao watu wanakasirika kwa sababu mfalme Manase alikuwa amewaonyesha njia nzuri ya kumtukuza Mungu. Watu tu hao watu alikuwa anaongoza ndio walimuua. Amen. Uongozi wa mfalme Amon haukupita miaka 3. Kwa hivyo wakati tunafanya mema, wakati tunaishi maisha yetu tukiongozwa naye Mungu, hata watu ambao wako karibu na sisi wanapata kuona yale, wanapata kupendezwa na hayo maisha na wanapata kutembea kama jinsi vile Mungu anatuelekeza. We are the light of the world, we are the salt of the world. Na tukikaa jinsi vile tunabadilisha pia maisha ya wenzetu. Kwa hivyo Mungu atuwezeshe tuweze kuishi jinsi vile alifunua macho ya Manase. Hata sisi alitufunua macho siku moja tulikuwa tumepotea, akaturejesha katika nyumba yake. Sasa wacha tuzibe zile nyufa ambazo, zile ukuta ambazo ziko na cracks kama Nehemia. Wacha tuishi maisha yetu kwa mapenzi ya Mungu, na yeye atatubariki na yeye atakuwa nasi wakati wote. Amen. Tushukuru. Tunakushukuru Mungu Baba kwa ajili ya neno lako. Umetuelekeza na ukatuhimiza tuishi kadri na mapenzi yako. Ukituongoza katika maisha yetu, tutaweza kufanya yote jinsi vile unavyopenda. Kwa sababu Baba, mioyo yetu ni dhaifu, tunaomba ukatuongoze, tunaomba ukatuwezeshe. Na ni katika jina lake Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.